Hii ni Mtoro TV.
Tunamshukuru sana mwakilishi wa Hayatul Ulama Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund. Naam, kabla sijarudisha maiki kwa moderator wetu Sheikh Muhammad Rashid Mzwanda, niseme mawili tu matatu. Baada ya hapo mgeni maalum naye atainuliwa kuja kusema ya kwake. Kongamano hili tumelifanya likiwa limetawala sana masala ya amani, masala ya amani ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio jambo ambalo hivi sasa tunalizungumza na tunalipigia upatu kwa nguvu zote. Walimu wa madrasa izungumze sana amani, makhatibu wa misikiti mbalimbali izungumze sana amani, lakini pia Waislamu lugha yetu iwe ni ya kudumisha amani. Tunaelekea katika tukio zito la uchaguzi mkuu. Kama lugha ya amani itakuwa haiko ndani ya midomo yetu, basi tutakuwa wenye kupata hasara kubwa sana. Kwa hivyo hili jambo ambalo limebebwa ndani ya ujumbe wetu wa hijra, na hata bango letu mtaliona hapa limembeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wa kiserikali, lakini limebeba Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa upande wa dini, kuonesha kwamba amani, utulivu ndio roho ya hijra, tudumishe amani. Mswali Mtume Muhammad. Lakini ombi la pili, tunaviomba vyama vya siasa vyote kwamba sisi tunahubiri amani na wao pia wahubiri amani. Tusingependa kuona vyama vya siasa vinakuwa ni chanzo vya uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Wahakikishe kwamba wanafanya siasa rafiki, wanafanya ushindani wenye amani ndani yake. Hatutarajii chama chote cha siasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwe ni sababu ya uvunjikaji wa amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la tatu, kongamano hili pia linawaomba vyama vyote vya siasa, kwa sababu hao ndio wanaomulikwa hivi sasa, wawasaidie Watanzania kuwarudishia wagombea waadilifu, wagombea wenye kumwogopa Mungu. Nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wanasubiri kuwapokea wagombea wote wanaochungwa na vyama vyao, lakini wawe na sifa ya uadilifu, wawe na sifa ya uchamungu. Na tutavishukuru sana vyama hivi vya siasa vyote vikiwapiga chini wale wagombea walafi, wagombea wenye kujali matumbo yao, wenye kujali maslahi yao. Hilo si hitajio la Watanzania kwa hivi sasa. Sallu ala Muhammad. Kwa hivyo tunaviomba sana vyama vyote vya siasa, vikubwa, vya kati, vya chini, viwapelekee Watanzania wagombea waliobeba sifa za kuthamini amani, za kuthamini uzalendo, za kuthamini uchamungu, na wasituletee wale wagombea ambao wamebeba funguo za matumbo yaliyokuwa wazi ili kujaza maslahi ya Watanzania katika matumbo yao. Hao wanajulikanwa, na wakituletea hao tutawapiga chini. Takbir! Wakituletea tutafanyaje? Tutawapiga chini, kwa sababu tunahitaji Tanzania yenye maendeleo. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahitaji kufanya kazi na Watanzania wenye muono, wenye dira, wenye furaha kama za kwake, tupate maendeleo ndani ya nchi, tupate utulivu, shule ziongezeke, zahanati ziongezeke, hospitali.
Ziongezeke, mikopo ya wanafunzi iongezeke. Sasa wale ambao wanaopenda kuvinukisha nukisha hawa, kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge nao, lakini pia tunaviomba vyama vya siasa wasituletea. Huu ndio ujumbe wetu kwamba amani ndio tunda la hijra. Baada ya kusema haya, nairudisha maiki kwa moderator aweze kukamilikia.
Hii ni Mtoro TV.